Leo tumekuja kuzindua rasmi karakana inayoitwa Luban. Luban ni jina la mvumbuzi na mtu alikuwa na taaluma mbalimbali za kiufundi China. Kwa hiyo wameanzisha mfumo wao wa karakana workshop ambazo zinaitwa Luban, na China imeamua kutengeneza karakana kama hizo 10 hapa Afrika. Hii ni mojawapo imejengwa hapa, iko nje kidogo ya eneo hili hapa. Kwa hiyo nilikuja kushuhudia uzinduzi rasmi wa karakana hiyo, na nimekuja kwa sababu mbili. Kwanza, hii ni hatua muhimu sana ya mashirikiano kati ya nchi zetu mbili, lakini pili, napenda sana tujaribu kuimarisha ushirikiano kati yetu sisi na China katika elimu ya mafunzo ya amali. Kama mmenisikia nikizungumza pale, tuna makubaliano kati ya taasisi ya elimu Dar es Salaam, Dar es Salaam Institute of Technology ya teknolojia na chuo cha China ambacho kinatoa mafunzo ya amali ya uhandisi. Tumepeleka wanafunzi 30. Wanaingia DIT pale, wanasoma mwaka mmoja, alafu wanafanya kazi na Group 6 International, wanakwenda China wanasoma miaka miwili, wanapata diploma ya China, alafu wanarudi hapa wanasoma mwaka mmoja. Sasa ule mwaka wa kusoma hapa, muda wa kufanya kazi na Group 6 na ule kusoma China na kurudi kusoma hapa, wanapata degree. Ni aina ya mafunzo tunataka kuendeleza sana hapa nchini. Kwa hiyo nimemwomba balozi wa China kwamba badala ya kupeleka wanafunzi 30 tupeleke wanafunzi wote. Kwa sababu tuna hii intake huwa ni wanafunzi 300. Tungependa wanafunzi wote 300 waingie katika program ya namna hiyo. Kuna kitu kinachoitwa soft skills, kuwajengea vijana wetu confidence wakisoma, confidence ya kuongea, confidence ya kufanya kazi na watu wa aina mbalimbali. Hilo ni swala ambalo tutaendelea kulijenga zaidi, kwa sababu wakati mwingine watu wanakosa kazi sio kwamba hawana ujuzi, lakini ile soft skills ya kuweza kufanya kazi. Lakini kubwa zaidi, ajira kubwa sasa hivi inaenda kwenye mafunzo ya amali. Mafunzo ya amali ni mafunzo ya kazi, mafunzo ya ujuzi wa utendaji, tofauti na mafunzo ya kitaaluma tu. Mafunzo ya kitaaluma ni academic. Kwa hiyo tungependa chuo kama cha ardhi kizingatie zaidi masuala ya amali, Sokoine, masuala ya amali na kadhalika, ili waweze kuajiriwa kirahisi sana.
Tunataka kutrain watu katika viwango vya diploma na utendaji, kwa sababu ni lengo la serikali sasa hivi ni kuongeza ujuzi kwa watu katika kutenda kazi. Unajua, kwa mfano hivi vitu vidogo vidogo alafu tunaleta wahandisi kutoka nchi za nje ni kitu ambacho tunataka kuondokana nacho kabisa. Kwa mfano sasa hivi tuna miradi mingi ya gesi na nini, na gesi inapita barabarani, lakini nani anajua kufanya welding chini ya maji? Hakuna. Lakini wanaojua kuchomelea magari wako wengi tu, nondo, magrili, nini. Mwambie kachomee sasa chini ya maji, kule ndio yanapita mabomba ya gesi, yanapita mabomba ya mafuta, ndio yataka kupita huko. Kwa hiyo ni vitu kama hivi ndivyo tunavyotaka tuviendeleze katika chuo chetu.
In terms of education, we have a lot to cooperate. One of the focus is on the capacity building and human resources and talents cultivation. So Luban Workshop project is the symbol for that kind of cooperation. Luban Workshop is a famous Chinese brand which will cultivate the talents in engineering, technology, and we will develop the skills for the youth, for the young students. Apart from that, we have other kind of cooperation in the area of education, such as the exchange of the programs for study, and China invites a lot of Tanzania young students to study in China. So far as I know, there are about 5,000 to 6,000 of Tanzania students who are studying in China, which makes China the number first, the biggest country for the studying destination for Tanzania.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu, Na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa, wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.